Mwanaume mmoja nchini Marekani ambaye alilalamika kuumwa kipanda uso mara kwa mara aligundulika kuwa na vibuu vya minyoo kwenye ubongo wake ambavyo huenda vilihusishwa na kula bacon ambayo haijaiva vizuri. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 52 alimtembelea daktari wake baada ya maumivu ya kipanda uso kuwa makali na vidonge vyake vya kawaida kutofanya kazi. Uchunguzi ulipata vivimbe vya mabuu kwenye ubongo wake vinavyosababisha cysticercosis, ambayo cysticercosis ni maambukizi yanayosababishwa na vibuu ama mabuu ya vimelea vya Taenia solium. Madaktari walisema hali hiyo inatokana na unawaji mikono usiofaa. Wanaamini kuwa mwanaume huyo ambaye alipata minyoo kutokana na kula nyama ya nguruwe ambayo haijaiva vizuri alipata maambukizi. Cysticercosis pia hujulikana kama minyoo ya nguruwe ambayo inaweza kusababisha uvimbe kwenye ubongo. Sasa mtu aliye na minyoo anaweza kujiambukiza kwa mayai ya minyoo, mchakato unaojulikana kama auto infection, ambayo inaweza kupitia nje ya mwili kama taka na kuambukiza wengine katika nyumba moja. Kula nyama ya nguruwe isiyopikwa haiwezi kumpa mtu cysticercosis moja kwa moja. Walirekodi kisa hicho katika jarida la Marekani la ripoti za uchunguzi. Madaktari waliandika kwamba inaweza tu kukisiwa cysticercosis ya mwanaume iliyoambukizwa kupitia maambukizi ya kiotomatic baada ya kunawa mikono kusikofaa. Kwa kuzingatia upendeleo wake wa kula nyama ya nguruwe ambayo haijaiva vizuri, madaktari walidhani alipata minyoo kutokana na tabia yake ya kula. Hiyo ndio taarifa kutoka huko nchini Marekani ambayo inazungumzia kuhusiana na mwanaume mmoja ambaye aliumwa kipanda uso na kugundulika kwamba katika kichwa chake kuna vibuu ama mabuu ama vizalia vya minyoo ambavyo vinatokana na kula bacon ambayo haijaiva vizuri, kwa maana ya kula nyama ya nguruwe ambayo haijapikwa vizuri, na hivyo kusababisha cysticercosis ambayo ni maambukizi yanayosababishwa na mabuu ya vimelea vya Taenia solium. Mimi ni Voice of Siraji, nimekupa updates kutoka Bongo Digital TV, picha amekupa Tony Graphics.